Leo imekuwa siku mzuri kwa maana siku mzuri kwangu kwa maana leo niliamka mapema ili niingie kwa DCI kwa sababu ya matamshi ambaye Rigathi Gachagua, former deputy president, aliongea. Number one, kaongea mambo ya Wandeto ya kwamba Wandeto aliuawa na serikali. Number two, akasema after Wandeto ni Ngaruiya Junior na mambo ingine ambaye alisema. Rigathi Gachagua, former deputy president, alikuwa kwa Inooro TV asubuhi mmoja na akasema ya kwamba serikali inapanga kuua Ngaruiya Junior, na presenter ambaye alikuwa anaitwa Kamau Kang'ethe akamuuliza swali, "Bwana Rigathi Gachagua, information hii uko naye wewe unatoa wapi?" Rigathi Gachagua akajibu akasema ya kwamba huwa anapatiwa na maaskari. Kuna information anapata kwa maaskari, kuna watu wao wanamwambia hii information yote anasema. That's why leo nimeenda kwa DCI ili ni request DCI waite Rigathi Gachagua, waulize Rigathi Gachagua ya kwamba nini na ni nani anataka kuua Ngaruiya Junior. Apeleke wa maaskari atoe hiyo information ya nani anaua Ngaruiya na siku ya kukufa ni lini na itakufia wapi. Because Gachagua anakaa ya kwamba anajua Ngaruiya Junior siku yake ya kukufa, nani wanamuua na atakufia wapi. Because hii maneno ingine Gachagua tunaongea na wewe, hii maneno ingine na kuattack na ni attack, hiyo ni siasa, hiyo ni siasa. But ikifika ni mambo na mauaji, sasa imeenda level ingine, because now niko na watoto na niko na familia na niko na watu wananiangalia. Subukia wananiangalia, watu wangu wa Subukia, familia yangu inaniangalia, watoto wangu wananiangalia. So when Rigathi Gachagua unasema kwa national TV ya kwamba kuna njama imepangwa ya kuua Ngaruiya, lazima mimi mwenyewe nikae nikiwa ya kwamba siko sawa. Even kwangu naomba security yangu, naomba security yangu kwa sababu siko sawa. The way Gachagua amesema ni mambo ambaye kwangu hauwezi lala. Ati nao Rigathi Gachagua, mimi nataka tu kitu rahisi tu, ukuje kwa DCI uandike statement ya kwamba nani anaua Ngaruiya na Ngaruiya anakufa lini na Ngaruiya watamgongea wapi, because ulisema wanamgonga. Ya pili, kwangu kama Ngaruiya Junior as a kiongozi katika Subukia na kwa hii jamhuri yetu ya Kenya, kulingana na hiyo maneno Gachagua alisema ya kwamba Ngaruiya Junior uko hatarini, naomba security kwa hii government, kwa sababu maisha yangu haiko sawa, haiko sawa. When Gachagua amesema hivyo, maisha yangu iko sawa. So kwangu naomba security kwa hii government, kwa hii government, kwa sababu hii Kenya kuna sheria, si tufuata sheria, na hakuna mtu mkubwa kwa sheria. Mimi si mkubwa kwa sheria, Gachagua si mkubwa kwa sheria. Si ati yeye ni mdosi hawezi kuja kuandika statement. Gachagua hata wewe unastahili kukuja kuandika statement. So naomba Rigathi Gachagua bila kuogopa. Na Gachagua wewe ni baba yangu, lakini bwana Gachagua mimi sikuogopi. Hapana, niko kwa siasa na wewe uko kwa siasa. Ikifika mahali ingine na kuheshimu kama babangu, lakini ikifika hapa mambo na kuua, hapana. Rigathi Gachagua, sasa hiyo hatuwezi sikizana. So kuja hapa kwa DCI, andika statement, toa maaskari wamekwambia kwamba Ngaruiya Junior is the next. Na niseme hivi leo hiyo kitu kitendeka, ama ukute Ngaruiya ameuawa huko, ule mtu wa kwanza, blame ya kwanza ni ya Rigathi Gachagua. Blame ya kwanza ni ya Rigathi Gachagua because ni maneno ambayo yeye mwenyewe amesema.